Naam, tukiachana na hayo ya mashaka yanayomzingira Moses Wetangula ni kwamba uhasama kati ya mkurugenzi mkuu wa NMS Luteni Jenerali Mohamed Badi na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ungalipo. Badi ametundika picha za wawakilishi wadi 40 wa kaunti ya Nairobi waliopiga kura kumtetea Sonko wakati wa kumgatua kama gavana mapema mwezi Disemba mwaka uliopita. Luteni Jenerali Mohamed japo amesema kwamba hana kinyongo na yeyote.
For military, we work through strength.
Wanasema siasani hakuna marafiki au maadui wa kudumu, ila msemo ni kinyume kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la utoaji huduma ya jiji kuu Nairobi, Luteni Jenerali Mohamed Badi. Afisini upande wake wa kushoto ametundika kumbukumbu ya tukio la tarehe 3 Disemba mwaka 2020. Picha inaning'inia ukutani ya wawakilishi wodi 40 wafuasi wa aliyekuwa gavana Mike Mbuvi Sonko waliokusanyika katika kaunti ya Kwale na Mombasa kupinga kung'atuliwa kwake mamlakani.
I had to put their pictures up to know who my enemies were. But today, as they walk in, all of them have become my friends.
Luteni Jenerali Badi akisema ameitundika kama kumbukumbu kumkumbusha marafiki na mahasidi wake kwenye utekelezaji wa majukumu yake.
When they see themselves on the wall, all of them change their loyalty.
Luteni Jenerali Badi na Mike Mbuvi Sonko kabla ya sokomoko kuhusu NMS walikuwa marafiki wa jadi. Urafiki ambao kwa mujibu wa Badi uliporomoka kufuatia uteuzi wake kusimamia shirika la NMS.
The former governor, we were good friends when I was in the military, so I don't take it that that friendship has turned sour, but it's, I could say, when I took over the transferred function, it felt like a threat to him that I was taking over his job. So that's when the bitterness came. But to me, I have not taken any politician's job. Mine is service delivery. If he was smart enough, he could have earned more mileage by being closer and working with me, because I had no political ambition.
Takriban mwaka moja unusu baada ya uteuzi wake, Rais Uhuru Kenyatta alimpandisha madaraka kutoka cheo cha meja jenerali hadi luteni jenerali, cheo kikuu zaidi baada ya mkuu wa majeshi.
Being the second most from the top, I think is one of the greatest achievements in military. And of course, it would be worthwhile to rise to four-star general, but automatically, you know, it's only one chance. So this is the greatest achievement you can have.
Wadadisi wanahisi kuwa huenda yeye au Luteni Jenerali Francis Ogolla akamrithi mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi atakapostaafu.
There's only one CDF, and we are currently around 4 lieutenant generals, all eyeing the same seat. There's only one who will win, the other 3 will, of course, die a natural death or phase away from the public life. So the chances are 25% of reaching up, 75% joining the civilian life.
Kulingana na kanuni zilizoanzishwa na Jenerali mstaafu Daudi Tonje, cheo cha mkuu wa majeshi kitazunguka kati ya jeshi la nchi kavu, jeshi la wanamaji na jeshi la wanahewa. Mkuu wa majeshi wa sasa Jenerali Robert Kibochi anatoka kitengo cha nchi kavu, akimrithi Jenerali mstaafu Samson Mwathethe kutoka kitengo cha wanamaji. Nafasi ijayo ikielekea kitengo cha wanahewa wanakotoka Luteni Jenerali Badi na Francis Ogolla.
I, Lieutenant General Francis Ogolla.
Ogolla ambaye sasa ni naibu mkuu wa majeshi baada ya wote kupandisha madaraka. Jeff Kirui, KTN News.
Na huku siasa za uchaguzi mkuu